Mzee mwenye mauzauza mengi kijijini azikwa makaburi mawili, aacha gumzo la aina yake. Makala haya yameandaliwa na Richard Bukos pamoja na Isa Mnali. Inaletwa kwako nami Kelvin Nyorobi.
Hii ndio sehemu ambayo ya marehemu Mzee Kibarikio ambaye alikuwa anatoka nyumbani kwake Kinjumbi akielekea Mchela. Baada ya kufika sehemu hiyo hapo hiyo kwenye mto mdogo wa Keketa, ndivyo ambayo alikuwa anataka kuvuka ili aelekee nyumbani kwake Kihema. Matokeo yake kilichofuata, Mzee Kibarikio akasombwa na maji mara moja kwa moja, akaja kwenye mto wa Keketa, akaletwa kwenye mto mkubwa ambao wa Kinjumbi.
Mtazamaji wa Global TV, ni kwamba usipostaajabu ya Musa utayaona ya Filauni. Mkazi wa kijiji cha Kinjumbi kilichopo kata ya Kinjumbi mkoani Lindi, Ahmad Kibarikio, maisha yake yalijaa mauzauza mengi ambayo yalistaajabisha mpaka kwenye kifo chake. Kufuatia hali ya kushangaza ya mzee huyo baada ya kugundulika kuwa alizikwa makaburi mawili tofauti, Global TV ilifunga safari na kufika kijijini hapo na kuzungumza na viongozi wa kijiji hicho pamoja na familia ya mzee huyo juu ya utata wa maisha yake kipindi yupo hai, ambaye kwa sasa ni marehemu.
Karibu sana, karibu sana.
Basi nashukuru sana. Nashukuru nafasi hapa tuanze kuzungumza mambo matatu.
Haya, karibuni.
Wanahabari wetu baada ya kufika kijijini hapo, ambao ni Richard Bukos pamoja na Isa Mnali, walikutana na mtoto mkubwa wa mzee huyo anayefahamika kwa jina la Saidi Ahmed Kibarikio, ambaye ameelezea mkasa mzima kuhusu baba yake.
Kisa kilikuwa kama ifuatavyo. Ilinyesha mvua kubwa siku hiyo, halafu yeye alikuwa anakwenda shambani kwake kwenda kukagua shamba lake la mpunga. Alipojaribu kutaka kuvuka, maji yakamsomba, yakamchukua, yakampeleka sehemu ambayo haieleweki. Baadaye sasa, katika utafiti wetu wa siku ya pili, maji yalikuwa mengi mno, hatukuwahi kufanya utafiti. Siku ya tatu tukaenda kufanya utafiti, lakini kwa bahati mbaya hatukumuona. Siku ya nne tukaenda tukafanya tena utafiti, hatukumuona tena. Kwa hiyo Wasamaria wema ambao walikuwa katika maeneo yale ambayo yeye alionekana, waliofanya utafiti wakaona mwili wa marehemu ambao kidogo umeharibika. Kwa hisia zao walihisi kwamba ndo yeye, wakamzika. Lakini baadaye tena siku ya pili wakafanya tena utafiti, wakamwona tena yule mtu ambaye kidogo ndo analeta hisia kama ndo yeye. Kwa hiyo naye wakamzika. Kwa hiyo ndo maana kisa kinaelezeka kwamba kama kazikwa mara mbili.
Baada ya kuzungumza na mtoto huyo, wamezungumza na mtoto mwingine wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Hadija, ambaye naye ameelezea utata wa baba yake, ikiwa ni pamoja na kuzikwa makaburi mawili tofauti.
Mimi nilikuwepo hapa hapa, na hata siku hiyo anapopotea sura yake na yangu ilikuwa imegongana, akawa amepita akatusalimia, natoka nyumba ya mama mdogo anafika kule nyumba ya mama yangu mimi, na akapita akaondoka. Lakini sio muda mrefu tukaipata taarifa ya kusema mzee Kibarikio amefanyaje, ameshapotea ndani ya maji. Tunaipata taarifa, lakini mimi niko hapa hapa, sikuwepo sehemu yoyote, niko katika ndani ya nyumba ya nini, niko katika ndani wa katika familia ya marehemu. Na mimi ndio mwanawe wa kwanza. Kwa hiyo tukio hili lilipotokea nimelishuhudia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo kaburi lake mpaka sasa hivi mmelihifadhi vizuri?
Mimi nasema kwa mimi sijalihifadhi na wala sijajua kusema kama kweli yeye kazikwa Cheketu na kweli kama yeye ameokotwa, kwa sababu hata mimi nilitoa malalamiko kusema nyinyi mliyekuwepo kule Somanga mlishamuokota marehemu, kwa nini msituite sisi watoto wa marehemu tukapata kuja kuona mwili wa jamaa yetu? Kwa hiyo wale wakajibia kusema sisi tumemokota lakini tumemwona ameharibika. Nikamwambia si kweli, kwa sababu hata kama aliharibika, kwa kuwa yeye alikuwa na nundu sehemu hii, lakini lazima tungefanyeje? Tungemjua. Kwa hiyo mimi lalamiko langu lilikopo hilo, kwa nini hamkutushirikisha? Yaani wao wakasema sisi tumemokota na tumeshazika. Nikamwambia lakini mlivyotumia hamkutumia busara, mngetuita japo mtu mmoja tu akaenda kuona yule kweli huyu wa kwetu si wa kwetu. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimpa kilema cha kuweka nundu hapa, kwa hiyo lazima tungefanyeje? Tungemjua. Kwa hiyo ndio hilo. Lakini tukio lote lilipotokea mimi nipo na mpaka hivi nipo.
Kwa sababu yeye baba kapotea, amebakia mama. Huyo mama ninaye mimi.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho Abdalla Mambe naye amezungumza mengi kuhusiana na utata wa maisha ya mzee huyo na namna alivyokuwa akimfahamu enzi za uhai wake.
Kisa hichi kinathibitisha ambacho tatizo kubwa la mafuriko, mvua kali, mafuriko siku hiyo alikuwa nani maji mengi, lakini hata hivyo watu wengi ambao walikuwa sehemu za bondeni wengine walihama, na hata hivyo hichi kisa kiliua watu wengi. Huyu mzee alikuwa anaenda shambani kwake huyu mzee akiwa anaenda shambani kwake, alivyokuwa anavuka kwenye kimto, bahati mbaya maji yakamsukumia kwenye mto mkubwa. Matokeo yake ya moja kwa moja akawa amemhamisha kwenye sehemu aliyokuwa anataka kutokea, amekwenda kwenye mto mkubwa, matokeo yake akafikia hatua amefariki. Lakini hata hivyo katika kufariki, kutokana na yale maji yalikuwa mengi kwa siku ile, tulijaribu watu kuangalia juu kwa juu, ambayo ng'ambo kwa ng'ambo sangine tutamuona, lakini bahati mbaya hatukuweza kumuona. Kinachofuata siku ya pili naye vile vile maji yakaongezeka tena kujaa. Kwa hiyo naye vile vile tulishindwa uchunguzi jinsi gani ya kumpata. Kilichofuata siku ya nne, ambayo maji baada ya kuona kwamba yamepungua huko bondeni kabisa, kuna sehemu moja inaitwa Cheketu, ndio ikasemekana kwamba mzee Kibarikio ameonekana amefariki, lakini katika kuonekana maiti ambayo ipo katika hali mbaya. Na huku kwetu maiti ikiwa katika hali mbaya tunaamua kwamba pale pale alipo tunaamua tumzike. Lakini hata hivyo taarifa ile ikaonekana kwamba mzee Kibarikio amezikwa, lakini siku ya pili ikasemekana kwamba yule aliyozikwa sio, yupo mbele. Ikaonekana maiti nyingine, maana sio yeye, tuna watu wengine. Ndio pale ikafikia hatua tukafanya mazishi ambayo kumfikia kama vile alivyokuwa ilivyosemekana maiti ya kwanza. Hilo ndo ambayo tatizo kubwa lililotokea Kinjumbi. Mzee Kibarikio alikuwa mtu mzima, mtu mkubwa katika kijiji chetu, kwa sababu yeye alikuwa anafahamika. Ukubwa wenyewe katika kufahamika kuanzia Kinjumbi, Pungutini, Miumbu, Somanga, alikuwa mzee maarufu kwa jina lingine. Kwa hiyo ili hapa ili la kusema ameonekana kama historia tu ambayo ya watoto, lakini sivyo hivyo ilivyokuwa na kwa nini inavyosemekana.
Hakuna mtu mzima kabisa labda ambaye ameshaleta taarifa kwenye ofisi yako, bwana, mimi nimemuona sehemu fulani?
Mimi hamna taarifa yoyote mtu ambaye aliyomuona, na ndo nilikuwa nategemea kwamba wale ambao wanazungumza waje kwenye ofisi yangu kunithibitishia hilo, lakini sijamuona mtu yoyote wa kusema kwamba nimemuona sehemu fulani, ila lipo ambalo la kijijini tu.
Mzee wa kijiji hicho aliyejitambulisha kwa jina la Hussein Ndumbo amefafanua na kutanabaisha namna ambavyo mzee huyo alivyokuwa akionekana sehemu zaidi ya moja kwa wakati mmoja, hususan katika matukio ya msiba yaliyojitokeza kwa wakati mmoja.
Ni kweli kazikwa mara mbili, na sababu ya kuzikwa mara mbili kifo chake kilitokea na mafuriko ya maji. Kwa bahati mbaya akaangukia kwenye mto mkubwa kutoka kwenye mto mdogo, kwenda kule maji akamchukua mpaka Cheketu, akafariki kule. Baada ya kupata taarifa kwamba mzee Bwana Kibarikio amefariki, amechukua na maji, ikabidi watu tumfuatilie. Lakini wengine sasa Kinjumbi tukashindwa kwenda kule katika kijiji cha Kinjumbi. Tukalala mpaka siku ya pili. Siku ya pili tukatafuta tena akaonekana, wakatafuta tena watu kule Cheketu akaonekana. Siku ya tatu siku ya tatu mpaka ya nne, ya tano akaonekana maiti moja, maiti ya kwanza. Wakazika kule kumfanya ndo Kibarikio mwenyewe aliyofariki. Lakini vile siku ya tano akaonekana maiti mingine. Wakazika kule Cheketu. Sisi kwa Kinjumbi hatukwenda kule. Lakini kitu ambacho kimetambulika kwamba maiti ya pili ya tarehe 5 ya Kibarikio, kwa sababu marehemu Kibarikio ninavyokumbuka mimi alikuwa na nundu kidogo hapa. Hicho ndio kitu kidogo alichoamini kwamba huyu wa pili huyo aliozikwa ni Kibarikio.
Mtazamaji, na huu ndio utata wa maisha ya mzee Ahmad Kibarikio enzi za uhai wake na hata baada ya kifo chake. Makala haya yameandaliwa na Richard Bukos pamoja na Isa Mnali. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Nikutakie wakati mwema.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu.
Na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.